Umeoa bora. Bora kabisa. Hawezi kugoma hata kitu chochote akagoma. Amen. Hakuna. Mtoto amekuja juu ya meza, sawa, ni kutoka. Livyo kubwa tu linakuja kitandani, hiyo ni kufua na kuzoa. Umeoa mtu kweli? Amen. Mume wake amevaa kushati doa mgongoni kukubwa kama tochi, sawa, umependeza. Umeoa mtu huyo kweli? Lazima uwe na wazo, lazima uwe na kitu unafanya. Hebu sema amina. Lazima uwe seme, uwe mkali, uongee. Na kanisani tunataka tuone kilicho ndani yako ambacho Mungu amekuokoa akakuleta hapa kanisani. Lazima tukione ndani yako. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Na tutakiona kwa kuja kanisani. Na ukija fanya kitu. Wakisema tukae, toa wazo la kujenga. Usio aina ya wale wanaotoa mawazo ya kubomoa. Hiyo nayo tutakujua kwa namna nyingine pia, kama una mawazo ya kuharibu. Amen. Lakini tunataka mawazo ya kujenga kazi yani ya ufalme. Jijue kwa nini uko kanisa. Jitambue. Sema amina watu. Sema amina watu. Niulize swali nikamaliza. Nani anajua kwamba ameokoka na ni Mungu amemkusudia aokoke? Nani anajielewa hivyo? Nani anajifahamu kwamba mimi ninamtumikia, niko hapa kwa sababu Mungu ameamua niwe hapa? Nani anajijua hivyo? Na kama unajijua, je, unaelewa kwa nini amekuleta hapa? Hayo, unafanya nini? Na kuuliza unafanyaga nini? Ndio ile niwahi waambia hata maji ya choo hujawahi chota. Hata kukwetoa hujawahi. Kwa maana kanisa. Utakuwa wa maana na muhimu kama utakuwa committed kanisa. Haya, turudi. Niko busy, haya kanisani sihudhurii. Basi nibebe kanisa kwa namna fulani basi. Tusione shekeli zako. Fedha. Waweza ukaza si kama mnapokeaga simu kwa watu ambao hawahudhurii kanisani kwamba mzee wa kanisa pengine Rusi au Emma amechukua simu, akasema halo, anasema ehe, unajua kanisani sikuja, hebu niambie 1 to Z kitu gani ambacho kimeendelea na kuna aina gani ya mchango hapo kanisani. Si kama mnapokea simu za watu wa namna. Ni mzee wangu tu na anaulizana nini kinaendelea na tunatakiwa kufanya nini. Basi wengine anasema asante Bwana kwa sababu sikuwepo na kwa namna hiyo sasa. Tunafika kwa namna hiyo kweli. Mwanafunzi anayependa shule kama kwenda anatafuta wanasoma naye darasa moja, anaenda kuuliza kuisoma wapi, topic gani, ananakili, anasema mwalimu aliwafundishaje, anatumia bidii aelewe kitu. Sasa wewe unashukuru Mungu kwa sababu sikuwepo kote, kamchango ndo kanaishiria, oh asante Bwana. Na hivi namna hiyo tunafika. Hebu sema amina watu wa Mungu. Piga simu kwa mwenyekiti wa miradi. Au saa nyingine mwe mnawapa washirika namba zenu za simu. Unasikia? Toeni namba za simu ili wao wanawauliza, mwenyekiti kanisani nini kinaendelea? Kumbe mnachukua namba, umebahati mbaya hukuwepo, mpigie simu, nini kinaendelea kabisa. Na tunahitaji mwisho ni lini? Na mimi hapa ninayo 5,000 inapaswa nilete. Hata wanaanza kutegemea kwamba tuna mtu hai ndani yani ya kanisa. Hebu sema amina.
Amina.
Nimesema mchukue namba zao, sio mnachukua namba zao mnaanza, ala, mimi fulani vipi? Nasema kwa ajili ya kazi ya Mungu, sawa? Maana kuna watu pia akichukua namba ni matatizo. Nazungumzia kwa ajili ya kuendesha kazi yana communication ya kazi ya Mungu, sawa? Mawasiliano ya kazi yani ya Mungu. Amen. Jitambue na jijue wewe ni nani kanisani. Na wote wanaojitambua makanisani hao ndio wanatusaidia sana kufanya kazi ya Mungu kwenda mbele. Wale wasiojitambua ndio wala hata kisikia neno la uongo humuoni kanisani tena. Yaani wanakata tamaa haraka sana, si hajijui. Wewe unasali wapi kwa Mtume Kapesa?
Ndio unaposali. Mna mchango gani? Wamekwambia wa nini? Kumbe unaacha na kanisa. Kumbe ni shetani tu amemtumia kukwamisha urudi. Lakini ukiwa na kitu cha kufanya kanisani, kuna namna tutakuwa, kanisa litakuwa pamoja zaidi. Kila mmoja ni kiungo cha mwingine. Hakuna mtu wa maana kanisani kuliko mwingine, wote tu wa maana. Mnanielewa watumishi wa Mungu? Wote kanisani ni wa maana, na tuendelee kuwa wa maana, na tunatambua uwepo wako, na endelea kuonyesha uwepo wako ndani ya kanisa. Na ninaomba vipawa viendelee kuongezeka, viwe vingi. Haleluya, watu wa Mungu. Unasikia kuimba, njoo tukutane. Kuna masharti tu ambayo utafuata. Wewe ni mwanakwaya, nenda kutana na wanakwaya. Kuna masharti tu watakayokupa. Sawa? Unataka kwaya waamsho, kutana nayo. Kuna masharti. Usikae kanisani eti wewe ni kijana unasikia kumtumikia Mungu. Nenda kaimbe. Nani anakuzuia? Na kama mtu atakuzuia, njoo niulize. Anakuzuia kwa nini? Labda una shida. Una shida ndio tutakuzuia. Kwamba kwa hili na hili na hili hapana, hapa acha. Maana tunaona pana shida. Lakini kama hakuna shida yote, nani anakuzuia? Wewe utakachokifuata, fuata taratibu bwana. Wewe utaanza kujifunza hivi, utajifunza hivi, utajifunza hivi. Baada ya hapa utakaa hivi. Utaqualify, utaendelea kufanya kazi yako. Tunataka vipawa zaidi ndani ya kanisa. Lakini watu wanaojitambua na kujijua ndio watu wa muhimu sana kanisani. Wangapi wanajisikia wito wa kumtumikia Mungu? Onyesha. Sizungumzie uchungaji. Maana nimesema hivyo nafikiri uchungaji. Uchungaji sio ndio kumtumikia Mungu. Najua wewe hujaitwa kwa mchungaji. Maana kwa hasira ulionayo utakuwa mchungaji wewe. Uchungaji tunapewa toka tumboni, unazaliwa Mungu anajua atakuwa mchungaji. Kuna watu na walisema.